Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo tumeshuhudia mchezo wa kirafiki wa kimataifa ikiwa ni tournament ambayo imeandaliwa na timu ya Al Hilal ya Sudani, Al Hilal Sports Club. Wameandaa tournament ambayo inazikutanisha timu tatu wakiwa ni wao, lakini pia Asante Kotoko ya Ghana, lakini pia na Simba Sports Club kutokea Tanzania. Tournament ya timu tatu na ni tournament ambayo timu zote, hii itacheza na hii, itacheza na hii na hii itacheza na hii, na kila timu inacheza michezo miwili, huku kama nilivyokujuza mchezo wa kwanza ilikuwa ni Al Hilal dhidi ya Asante Kotoko, na Asante Kotoko walifunikwa mabao 5-0, yani Al Hilal walipata ushindi wa mabao 5-0. Mchezo wa pili ilikuwa ni Asante Kotoko dhidi ya Simba, Simba wakapata ushindi wa mabao 4-2, na leo ulikuwa ni mchezo wa mwisho ambapo ilikuwa ni Al Hilal na Simba, na Al Hilal wamepata ushindi wa bao 1-0, bao ambalo limefungwa na Jonh Mano dakika ya 61 na mchezo kutamatika hivyo. Hii ni tournament ambayo tunaweza kusema kwamba mshindi wa tournament hii ni Al Hilal Sports Club ya Sudani, waandaaji wa mashindano yenyewe. Kama tunavyofahamu, misimu iliyopita Simba Sports Club nao wamewahi kuandaa tournament kama hiyo na walishirikisha au Al Hilal wakashirikisha na TP Mazembe ya DR Congo, lakini Simba Sports Club walifanikiwa kushinda katika tournament hiyo wakiwa wamedraw mchezo mmoja na ushindi wa mchezo mmoja. Hayo ndiyo yaliyojiri katika tournament ya leo. Ni mchezo ambao timu zote nadhani ni kwa ajili ya kujiandaa na michuano ya kimataifa, yani kombe la klabu bingwa barani Afrika. Tukitazama timu ambazo zina perform vizuri kimataifa utahitaji Simba, lakini pia huwezi kuiacha Al Hilal ya Sudan. Nao ni miongoni mwa timu ambazo zinafanya vyema. Sasa kama ambacho utakuwa ujui, kama Al Hilal ya Sudan itafanikiwa kuiondoa St George ya Ethiopia, mabingwa wa Ethiopia, na kutinga hatua inayofuatia katika kombe la klabu bingwa, kuna uwezekano mkubwa wa kukutana na Yanga. Yanga ambayo mchezo wa kwanza inacheza na Zalan FC ya Sudani Kusini. Yanga na Zalan FC ni mchezo ambao wengi wanasema kwamba Yanga itatinga hatua inayofuatia. Kwa hiyo kama ikitinga hatua inayofuatia alafu na Al Hilal wakashinda mchezo wao dhidi ya timu ya Ethiopia kama nilivyokutajia, basi moja kwa moja timu ya Al Hilal wanakutana na Yanga. Tazama jinsi walivyokuwa wanacheza Al Hilal. Sasa hawa ndio wenda kwa asilimia kubwa wakakutana na Yanga hatua inayofuatia, yani first round. Na hapo mshindi ambaye anakuwa ameshinda michezo yote kwa aggregates ndo anakwenda hatua ya makundi ambayo ndiyo target kubwa ya Yanga kuweza kuifikia msimu huu, yani ndio target yao ya kwanza, mengine itakuwa ni ziada. Sasa Haji Sunday Manara, baada ya matukio na matokeo ambayo yamepatikana leo, mchezo wa kirafiki wa kimataifa ambao uko katika kalenda maalum na ukitazama ni mchezo ambao timu zote zinafanya maandalizi kwa ajili ya michuano ya kimataifa, Al Hilal dhidi ya Simba na Simba kufungwa bao 1. Haji Sunday Manara anakuambia kwamba Simba Sports Club wanaendelea kulitia aibu taifa. Jambo la kwanza ambalo nalizungumzia kwamba Simba wanalitia aibu taifa sio kufungwa, ila ni zile vurugu ambazo zimefanywa na kocha msaidizi. Kocha msaidizi wa Simba amefanya vurugu huku akimsumbua mwamuzi wa akiba ambaye alikuwa amevalia koti ya CAF, na vurugu zile ambazo zinaashiria huo ni ugomvi, amepewa kadi nyekundu. Sasa anasema Makolo anatia aibu taifa, mnakwenda kugombana ugenini. Lakini pia akazungumzia swala la Simba kufungwa kwamba Makolo wamepakatwa tena. Yes, kwamba michezo ya serious ni vigumu Simba kushinda. Hayo ndo matokeo na maneno ya Haji Sunday Manara baada ya Simba kupoteza mchezo huu wa kirafiki katika tournament iliyoandaliwa na Al Hilal ya Sudan. Kwa matokeo haya na maneno ya Haji Sunday Manara, huku akiwalaumu kwa nini wanatia aibu taifa kwenda kugombana ugenini, tukiachana na yale matukio yaliyotokea kwa upande wa Orlando msimu uliopita klabu bingwa, na hili huenda ni tukio lingine ambalo halikuwa fair. Utakuwa na maoni yapi kwenye upande wa comment in comment section. See you next time, bye bye.